Mwanaume kupendeza, pesa ni makaratasi tu. Unapotaka kutoka au kuchagua mavazi, epuka kuchagua nguo zenye rangi rangi nyingi. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Vaa kulingana na mazingira au sehemu unayokwenda. Mtu mjanja anajua kubadilika kulingana na mazingira, sio kuvaa jezi la Manchester United lenye jina la Hazard mgongoni kwenye sherehe ya ukumbini. Masharti ya kuchomekea. Marufuku kuvaa oversize ama undersize. Usivae mlegezo. Hakikisha singlet yako haionekani. Usivae mkanda mrefu. Usivae makubazi au sandals. Hakikisha umematch rangi za nguo yako. Na kama umevaa pants au kaptula, hakikisha unavaa soksi fupi zisizoonekana. Haipendezi kuchomekea ukivaa pants. Hakikisha miguu yako ni softi, yani isiwe na mpauko. Piga raba kali au makubazi bila socks. Usivae shati jeupe kama la mwanafunzi. Hakikisha shati nyeupe unayovaa ni nzuri kama unajua wakati wa kununua. Hakikisha ina urembo wa aina yoyote ile au ni ya kimtindo, sio kuvaa shati kama la shule. Hakikisha una suruali nyeusi. Mwanaume yoyote yule wa kijanja anajua umuhimu wa suruali nyeusi, sababu ina match mashati ya rangi nyingi. Kama umevaa jeans au cadet, unaruhusiwa kuvaa saa ya aina yoyote. Lakini kama umevaa suti au suruali ya kitambaa, epuka kuvaa saa ya mkanda wa plastic. Hapa ni pagumu kidogo, lakini cha msingi zingatia muundo wa kichwa chako pamoja na aina ya macho ulionayo na aina ya pamba ulizovaa. Sio umepiga jeans kali, kichwa kama madenge na macho kama bundi, kisha unapiga miwani ndogo ya njano. Ni kituko kwa jamii. Kofia pia huongeza mvuto. Chagua kofia kulingana na aina ya kichwa na mavazi uliyovaa. Haipendezi kuvaa suti na kapelo kichwani. Kanzu sharti ivaliwe na barakashia ndio utaeleweka, la sivyo ni sawa na kuvaa dera tu. Usivae mkanda mrefu kama vile umefunga nyoka kiunoni. Mikanda ya vitambaa au madoido inafaa kuvaliwa na jeans, cadet au kaptula. Jitahidi kumatch rangi ya mkanda na viatu kama umevaa nguo za kuchomekea. Yaani mkanda kama ni mweusi, basi jitahidi viatu pia viwe vyeusi. Zingatia upande wa mkanda na ruksi ya nguo yako. Mikufu ya kiume pia huongeza mvuto. Kama umevaa nguo za kuchomekea au suti, itapendeza ukivaa cheni ndogo ambayo haitokezi nje ya shati. Lakini kama umepiga pamba za kishua, mfano t-shirt na jeans, hapa tupia cheni kubwa, lakini hata cheni ndogo zinakubalika. Vaa kulingana na urefu wako. Kama wewe ni mwembamba, inapendeza kuvaa tai nyembamba. Jitahidi kumatch tai na rangi ya shati au suruali. Hakikisha tai yako imefungwa vizuri shingoni, isiwe na myumbisho yumbisho. Wanaume wajanja wa mjini hupenda kupiga t-shirt na jeans na chini kutupia raba kali. Vazi hili lina mvuto wa aina yake, hasa likivaliwa kitaani na sehemu za mitoko kama vile kwenye clubs, bar na sehemu nyingine za starehe. Hapa pia kuna changamoto kwa vijana ama wanaume wa kileo. Usivae suruali ya kitambaa na raba. Usivae suruali ya kuchomekea na makubazi. Ukipiga jeans unaweza kumatch t-shirt au shirt na rangi ya viatu. Ulikosea, itakuwa sawa na Toyota Mark X yenye matairi ya fuso. Ukivaa suti ya kupasa upige kiatu kikali cha mchongoko, watoto wa mjini wanaita moka, iwe ya kamba ama ya kutumbukiza. Hapa ukikosea itakuwa ni sawa na Toyota Mark X yenye matairi ya fuso. Hizo ndizo dondoo za mipangilio ya mavazi kwa wanaume wa kijanja wa karne hii ya 21. Jina langu ni Dismas Kilua na hii ni Jamvi Online TV.